Project 2023 ilikuwa ununuzi wa basi ya Scania. Basi hii imechukua muda kidogo kwa sababu mambo ya bureaucracy, mambo ya procedure, lakini finally tumeipata. Mradi kama huu ni gharama kubwa. This vehicle is over 20 million. In fact, sisi tulipata discount kidogo. Shule hii kama shule zingine zote ziko na challenges nyingi sana. Challenges ya pesa, because unajua resources zimekuwa zikipungua, dwindling resources all the time. Sasa hiyo iko, lakini kwa sasa hivi nataka nijikita hapa kwamba wakati nilikuja kwa hii shule, wanafunzi hawa tulikaa nao, tulikuwa na kikao na tukazungumza mambo fulani, wakaniambia shida ambazo walikuwa nazo. Shida ya kwanza ilikuwa usafiri, unaona. Shida ingine wakaniambia wanataka gate, shule ilikuwa haina gate, wakaniambia hivyo. Na changamoto ya tatu ilikuwa entertainment yao. So tulianza na entertainment, tukamaliza mambo ya entertainment, tukamaliza mambo ya gate. Sasa ilikuwa imebaki mradi huu, na ndio ilinibidi mimi nikakaa na wazazi na board na walimu na tukakubaliana kwamba ndio ni gharama, lakini tuuliza wazazi wajinyime, wapatie hawa watoto basi ambayo itarahisisha usafiri, na hiyo changamoto sasa hiyo imeisha. Shule hii inahitaji usaidizi kutoka sehemu mbalimbali. Sisi kama shule, board ya shule hii na pia nataka niseme kwamba wamejaribu sana. Hata serikali kupitia kwa CDF imejaribu, kwa sababu CDF imetusaidia kutumalizia mradi wa dormitory. Tayari mradi huo wanafunzi wanakaa ndani. Bodi ya shule hii imetusaidia kujenga kwa muda ambao nimekuwa hapa muda mfupi na miaka 3, tumejenga madarasa 10, 10 classrooms, two dormitories. Tunajaribu. CDF imetujengea dormitory moja. Yeah. Sasa tukipata, kwa sababu unajua idadi ya wanafunzi inaendelea kuongezeka kila wakati. Kadri inavyoongezeka ndio pia tunavyohitaji kujenga miundo msingi. Sasa hiyo ni kitu ambayo tutaendelea. Pia wizara imetusaidia sana. Wizara imetusaidia kupitia kwa infrastructure funds. Kwa sababu kupitia kwa infrastructure fund tumeweza kujenga madarasa, tumeweza kujenga vyoo, tumejenga three big toilets ambazo tunajenga kutoka chini. Saa hizi tuko na ingine pia tunajenga kutoka chini, choo ambaye ni ya kisasa. So tutaendelea. Hatuwezi maliza, changamoto haziwezi isha, lakini tutaendelea kadri tunavyopata fedha, kabla tunavyopata pesa, tunaendelea kupambana